Baada ya ligi ya mabingwa Afrika kusimama kwa muda mfupi kuipisha michuano mingine ya AFCON bana, hatimaye imerejea. Ni Ijumaa hii ambayo watacheza Simba dhidi ya ASEC Mimosas, ambao ASEC wapo kundi B, ikiwepo ASEC, Simba Sport Club, Jwaneng Galaxy ya Botswana, lakini Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Kikubwa ni ASEC akiwa anaongoza na pointi zake 10 kwenye michezo minne, akifuatiwa na Simba Sport Club ya Tanzania akiwa na pointi 5, lakini akifuatia na Jwaneng Galaxy ambao ndo walikuwa vinara kundi, lakini baadaye wakashushwa, wana pointi 4, akifuatiwa na Wydad Athletic Casablanca akiwa na pointi zake 3, ambaye ndo anashika mkia. Kwenye uchambuzi wangu hapa moja kwa moja mimi kwanza ASEC ameshapita kwenda hatua nyingine. Kinachofuata ni Simba Sport Club na Jwaneng Galaxy na Wydad. Wydad kwangu mimi naona hana nafasi kwa sababu ana pointi 3. Hata kama ikitokea ameshindwa kwa Jwaneng Galaxy anakuwa na pointi 6. Bado Simba akishinda na ASEC anakuwa na pointi 8. Kwa hiyo Simba ana nafasi ya kupita. Kwa hiyo kitu ambacho nadhani Jwaneng Galaxy hawatakubali ni kufungwa na Wydad, kutokana na Wydad ya saizi kidogo imekuwa kwenye low performance, na Galaxy wakiwa kwao wamekuwa na ile quality kubwa sana, na wao bado wana nafasi ya kupita, wanapambana ili kusudi imetokea maybe Simba amesuluhu, watasubiria mchezo wa mwisho wa raundi ambao unaweza kaamua. Na tukumbuke pia michezo ya mwisho mingi itamaliziwa ugenini, wengine watamaliza nyumbani, inategemeana na ratiba au timetable ambayo wamepanga. Kwangu mimi ASEC tayari ameshapita na point 10, nampa nafasi Simba Sport Club kama akiendelea kuwapa elimu wachezaji wake kutokana na Benchika amekuja amebadilisha Simba. Tumeona rotation ya wachezaji ambao amekuwa akifanya mara nyingi kwenye kikosi. Tumeona na sajili zake mpya wakina Fredi, lakini tumemuona Karabaka Zanzibari huyu, tumemuona Paumali Jobe kutoka Gambia, kitu ambacho amekuwa kikionyesha kwenye timu. Sina shaka na Benchika kwa sababu naona kuna kitu ambacho anaweza kukionyesha kwenye timu. Tuliona mchezo ambao alikuja hapa akamfunga Wydad Casablanca, alikuwa bado ndo kama yupo kwenye kikosi, lakini alijaliwa kuweza kushinda goli 2. Sina shaka naye. Imekuwa mtihani sana pia kwenye eneo la goalkeeping ambao watu kama wakijifikiria magolikipa wote wana quality kubwa, Hussein Abel, Aishi Salum Manula, Ayub Lakreda, lakini kuna Al Salim, lakini sina shaka kwenye upande huu. Upande wa beki Che Malone Fondoh, Henock Inonga ambaye alionyesha quality yake kubwa sana na kuhitajika kwenye vilabu vingine hasa kule AFCON. Hapo sina shaka. Zimbwe Junior, Shomari Kapombe, lakini bado kuna bwana mdogo Isla amezidi kuonyesha kiwango chake kikubwa kwamba yeye anaweza aka replacement ile nafasi ya Shomari Kapombe kwa usahihi mkubwa sana. Kwenye eneo la kiungo pia Simba bado wapo vizuri. Kuna mtu kama Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté. Tunajua Fabrice Ngoma amekuwa akisaidia sana timu hata kwenye Mapinduzi Cup ambapo alifikisha finali, the way ambapo anacheza, anapofanya zile passing kwenda kwenye eneo pinzani, kwenye long ball ambapo tunaita bound ball ni mzuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi sina shaka na Simba Sport Club dhidi ya ASEC kwa sababu ASEC wameshapita moja kwa moja. Napatia nafasi Simba kwenda robo finali kwa sababu pia kocha naye ana pressure ya kuwafikisha Watanzania sehemu. Tumezoea Simba mara nyingi wamekuwa wakienda robo finali. Mchezo utakuwa ni mgumu, lakini bado mimi nitawapatia Simba Sport Club nafasi kutokana na ule experience, lakini na matarajio ambayo wameyafanya kwa wachezaji. Tukiona exchange za wachezaji ambazo zimekuwa zikilipa. Sina shaka nampatia Simba Sport Club. Kwa sasa siwezi kumpatia Wydad na Jwaneng Galaxy kutokana na ile performance. Najua tu mchezo wa mwisho Simba Sport Club dhidi ya Jwaneng Galaxy, nampatia pia nafasi kubwa sana Simba Sport Club kuweza kushinda kutokana na ile mchezo ambao ameweza kuonesha Botswana na amekuja huko at the end of the day tumeona ni game walikuwa wamekamata, lakini walikosa umakini tu wa kuweza kuwafunga. Kwa hiyo bado nampatia Simba Sport Club kwenye hizi alama 6, anaweza akachukua zote akafikisha alama 10 zote kutokana ASEC Mimosas kwangu imeshakuwa confirmed. Wydad na Jwaneng ndo bado kuna kazi, lakini ASEC tayari amesha.